Shabiki wangu, leo tuweke makuu kando, mzima mzima, tuzame mashinani. Sasa eneo la magharibi ambalo limetambulika sana kwa ufugaji wa kuku kama nyama, sasa wakulima wamegeukia kilimo cha samaki na kuwarai wakazi wa kaunti ya Kakamega kuepukana na kuku wanaodaiwa kuwa wa kemikali zinazochangia magonjwa. Wakizungumza mjini Kakamega wakati wa kupigwa jeki na mbegu za samaki, vyakula pamoja na fedha za kuanzisha biashara ya ufugaji samaki, vijana wameshurutisha wenzao kukumbatia biashara hiyo. Afisa mkuu katika idara ya samaki na mifugo Jessica Wesonga amewahakikishia vijana kwamba serikali itaungana na mashirika mengine kuwapa ujuzi wa kufuga samaki hao na kuwa kuku za GMO zisalie katika kapu la sahau. Tazama.
Vijana hawa sasa wamepongeza hatua ya serikali ya kaunti ya Kakamega kupitia kwa Gavana Fernandes Barasa kuwapa mbegu ya samaki wa kienyeji, samaki ambao wanasema wamekuwa wa muhimu kwa mwili wa binadamu.
Samaki ya GMO hatuifugi kwa sababu gani? Haina ile madini yenye inatakana kwa ile samaki ya kawaida yenye sisi tunataka. Juu GMO, ukisikia GMO inamaanisha kuna vitu mingi imewekwa kama kemikali.
Tunashukuru sana kama vijana Kakamega County, alafu kutupea hizi samaki za kienyeji, sababu ziko na madini ambayo inafaa kwa mwili ya mwanadamu.
Wamehimiza Wakenya kutumia samaki wa kienyeji ili kupunguza magonjwa ambayo huenda yakawatatiza siku za usoni.
But samaki hapa ni original samaki peke yake. Tuko na GMO? Tuna GMO? Na sababu ya hiyo watu wetu wa kukula samaki wako confident kununua samaki zetu za hapa Kakamega. Kwa hivyo sio itapata soko tu, hata ukipatia mtoto hatapata marasmus.
Kuanzia leo kusikuwe na mwana youth yeyote mwenye ameketi hapa ambaye anasema hajapata samaki ama hawezi pata chakula samaki ama hajawekwa kwa contract farming.
William Akos, NTV Mashinani, nikiwa eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega.